Kijana wa namna gani? Atakuwa msalihina, na huenda akaenda kusimama karibu na baba mkwe msikitini ili amuone kwamba anaswali, huenda akajifanya tasbihi mkononi, huenda afanya nini huyu kijana? Na kabla hapo alikuwa ni mlevi na hiki na hiki yote anayo, lakini mwezi mmoja kabla ya kumposa binani anafanya nini? Ajifanya mwema ili nini? Afunike na astiri manani yale mabaya yake, aonekane mzuri, hadi ikubaliwa, anampa cha mtema kuni dada fulani. Asikie ndugu zangu Waislamu, jambo alilolifanya huyu mtu kasitiri makosa yake, sivyo ndivyo? Kasitiri. Kwa hiyo astaghfirullah ina maana Rabbi nistirie, nifunikie madhambi yangu yasifedheheke duniani na kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad, tuseme astaghfirullah, sema rabbi ighfirli wa tub alayhi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposhusha maradhi, yakawa maradhi mengi sana, lakini hautapata ewe Muislamu maradhi mabaya kama maradhi ya dhambi, kwa sababu dhambi maradhi yake hayaponi ila kwa dawa moja tu, istighfari na toba. Ni kama vile unapoumwa kichwa au homa, ukachukua vidonge viwili au vitatu vya dawa aina fulani, na biidhnillahi taala ugonjwa huo ukaondoka. Sasa Allah vile vile amejaalia matibabu yako ya madhambi yako ambayo huenda yatakuangamiza bila dawa hiyo, akajaalia istighfari. Ulete istighfari, prescription, cheti cha dawa kipo katika Qur'ani kinaitwa istighfari. Leta istighfari nyingi zitakazokufanya nini? Ustirike na uokoke na adhabu na ghadhabu za Allah siku ya Kiyama. Na nakwambia Muislam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema wal kalimatu tayyiba sadaqa, na neno zuri utakalolisema ni nini? Sadaka kwako. Sasa ni nani aliyekuwa anastahiki sadaka yako zaidi yako wewe mwenyewe juu yako? Nani anayestahiki hilo neno zuri apate faida nalo zaidi yako wewe mwenyewe? Dhikri hizi nani anayepata faida nazo siku ya Kiyama? Mimi mwenyewe. Istighfari nani anayepata faida nazo siku ya Kiyama? Ni mimi mwenyewe. Sasa na hakuna neno zuri litakalokuletea faida siku ya Kiyama kama ufike kwa Allah, hilo neno limekuwa sababu ya kufutiwa madhambi yako yote, na ni nini? Istighfari. Kwa hiyo sadaka istighfari usijibakhilie, ifanye zaidi na zaidi kwa ajili ya nafsi yako. Sallu ala Muhammad. Na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani tukufu anazungumzia dhahir shair na anasifia dhahir shair wanaofanya istighfari na istighfari zenyewe. Akasema jalla jalaluhu katika surat Al-Baqara aya 199, wastaghfirullah, amri kutoka kwa Allah, na muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Inna Allah, anajijulisha sasa mwenyewe jalla jalaluhu, yeye ni nani ya Rabbi? Inna Allah ghafurun rahim. Yani wewe unapoomba istighfari unapata maghfira na rehma itoko nani? Kwa Rahim jalla jalalu. Ombeni msamaha kwa Allah, wastaghfirullah, sema astaghfirullah, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, na muombeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Na akasema jalla jalalu vile vile katika surat Hud aya 90, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Semeni astaghfirullah alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema naombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi. Ar-Rabb, Ar-Rabb mutawalli tarbiya, anakwambia yeye ndiyo anayehusika nini? Kukulea wewe katika maisha ya dunia na kesho akhira. Sasa anakwambia mutawalli tarbiya, anakwambia hivi, naombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, mutawalli tarbiya, tena tubuni kwake, hakika Mola wenu au Mola wangu jalla jalalu ni mwenye kurehemu na mwenye upendo. Anajipendekeza kwa sababu gani? Jalla jalalu yuhibbuhum wa yuhibbuna, ametanguliza mapenzi yake jalla jalalu kwamba yeye anawapenda kisha nini? Wakampenda. Na anasema jalla jalalu vile vile, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Aya zote hizi ndugu zangu Waislamu, Allah anataka tufanye nini? Anataka tulete nini? Istighfari. Tena sio istighfari tu, istighfari bila uvivu, bali kwa wingi. Anasema jalla jalalu, je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaomba msamaha kwake? Anasema kwa nini hawaombi msamaha watu hawa?
Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Sasa ndugu zangu Waislamu, kuna watu toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabiiullah Adam alayhi salam hadi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao hawa watu ndio aliyowateua akawachagua wawe ni wasila baina yake na binadamu wengine, nao ni mitume. Mitume hawa ndugu zangu Waislamu walipopata utume, cheo kikubwa ambacho hakina mfano, kuwa mtume au nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate cheo kikubwa kama hicho. Sasa walipopata utume wakajiona wao ni manabii, Allah amewateua, amewachagua. Walijivuna wakasema sisi ni mitume, kwa hiyo tutaacha istighfari? Hapana. Angalia Nabiyullahi Adam alayhi salam, ambaye ndiyo aliyoanzisha istighfari, kwa sababu yeye ni binadamu au mtu wa kwanza, abal basharia, baba wa watu wote, baba wa binadamu, na yeye ndio alianzisha sunna ya istighfari pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkataza nani? Nabiyullah Adam na mkewe Hawa alayhima salam wasile katika mti fulani peponi, lakini shaitani baada ya kuingia huko na kuwalaghai wakala katika mti ule. Baada ya kula katika mti ule, ndugu zangu Waislamu, wakajua kwamba wao hili jambo wamemkosea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia mimi Allah sikuwakatazeni msiukurubie huu mti, lakini wao wakakurubia na wakala katika mti ule. Alipoona kwamba kuna itabu, kuna kufokewa na Allah kwa dhambi hilo, wakajua kwamba nini, wao wamemkosea tena kosa kubwa Allah. Kwa hiyo lazima dhambi lina dawa yake, wakakimbilia nini? Istighfari na tauba. Semeni astaghfirullah alazim. Akaja Nabiullahi Adam na mkewe Hawa alayhim assalam, wakamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema qala, wawili hao wakasema, Adam na mkewe, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Khasara ndugu zangu Waislamu, na dhambi lolote unalofanya haumdhulumu mtu ila nafsi yako. Ndio maana manabii wote ambao waliomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wanamkosea Allah wanajua au walikiri baada ya dhambi ya kwamba sisi hatumkosei yoyote, bali tunazidhulumu nafsi zetu sisi wenyewe. Na ndivyo alivyokiri Nabiyullahi Adam na mkewe Hawa, akasema ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, hakika yetu sisi, mimi na mke wangu, tumezidhulumu nafsi zetu sisi wenyewe, na kama hautatusamehe Rabbi na kuturehemu, hakika tutakuwa nini? Miongoni wale waliopata hasara. Semeni astaghfirullah alazim. Sema Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Sasa dhulma ni dhulma ya nafsi yako, na hasara wewe duniani hapa, poteza wake zako wote, mali zako zote, viwanja vyako vyote, magari yako yote, poteza kazi yako, poteza kila kitu, kila kitu. Hiyo hasara ya dunia si chochote, si lolote mbele ya hasara ya akhira, kwa sababu utakhasiri nafsi yako na ahali wako na kila kitu milele motoni. Sallim sallim ya Rabbi sallim. Nabiullahi Adam na mkewe wakatubu, wakajua matibabu ya dhambi nayo ni istighfari. Nabiullahi Nuh alayhi salam, aba albashariya athani, baba wa binadamu wa pili. Nabiullahi Nuh alayhi salam alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Nuhu, chukua katika jahazi min kulli zawjaini ithnain, katika kila kiumbe chukua viumbe viwili, dume na jike, dume na jike. Sasa akamwambia uchukue na ahali wako. Akajua bila shaka katika ahali wake Nabiullahi Nuh ni mtoto wake yule muasi. Sasa Nabii Nuh alayhi salam amepanda katika jahazi akiwa amechukua wanyama na nani, kila kiumbe dume na jike, kwa sababu watakaobaki wote watagharakishwa. Sikia sasa, wakati ndiyo tufani imeanza kugharakisha watu, kuwazamisha, Nabii Nuh anamwita mtoto wake, njoo pamoja sisi, irkab maana. Mtoto wake asema sa'awi ila jabalin yasimuni, tende katika jabali kwa refu kabisa litaniokoa, nitabaki juu, maji hawezi kufika juu. Sasa Nabiiullah Nuh, ndugu zangu Waislamu, alipoona kwamba Mwenyezi Mungu kabla ya hapo alimwambia chukua na ahli wako, anaona sasa mtoto wake hapandi, na waadi ya Mwenyezi Mungu ni haki kwamba atamchukulia wote katika ahli wake. Sasa mtoto kwa nini hapandi? Akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Nuh alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala Nuh alayhi salam, amesema nini? Wanada, Nuhun rabbah faqala rabbi inna.